Kwa hiyo mimi nikawa namuomba Mungu sana nifanikiwe kwa baadaye, ndoto zangu zipate kufanikiwa. Ikatokea kwa baadaye nikafaulu kwenda kidato cha kwanza, japo kwa magumu niliyopitia sana nikafaulu kwenda kidato cha kwanza. Na baba kwa sababu alikuwa anaujua uwezo wangu, akajua huyu mtoto atafaulu, ila alinisii nisifaulu shule ya mbali sana kutokana na hali ngumu ya maisha. Kwa hiyo akaniambia kama utafaulu ujitahidi ufaulu shule ya karibu, ukifaulu wa mbali mimi sina chochote cha kusaidia. Hiyo ya karibu ndipo faulu. Bado baba akasema kwa kweli na hali ngumu. Sasa mimi nikasema hali ngumu hii nifanyeje? Kuna dadangu mmoja ambaye yeye alizaliwa na mama mkubwa ambaye tulielewa wote. Yeye alibahatika alisoma baadaye akawa mwalimu wa sekondari. Nikamwelezea shida, maana nilifanikiwa kupata mawasiliano naye. Shida yangu nini, changamoto hii, nipo naelekea kwenda kidato cha kwanza. Inabidi akanichukua mimi na baba, akatumia nauli twende hadi Morogoro mjini, akanunulia kila kifaa kinachohitajika shule, ikiwepo madaftari, elimu, yani kwa kidato cha kwanza mtu anapotakiwa aanze, anatakiwa aanze navyo. Na kipindi kile sisi tulikuwepo hamna elimu bure, ilikuwepo kuna ada ambayo inatolewa. Basi akajitolea ada ya muda mfupi kwa mwaka huo mmoja. Mambo mengine akisema tutajenga kwa baadaye. Ndipo anza shule, ikafika kipindi fulani cha kulipa ada. Ilikuwa ni shida sana nikimwelezea baba swala la ada, ile ada yenyewe kumbe na alikuwa ameshaitumia kwenye masuala yake ya shamba. Kwa ikawa ngumu kuipata ada, na chapa shuleni, narudi nyumbani baba ada, oh tutapeleka. Mimi nikaona ni changamoto zaidi. Ikawa nafika siku nyingine, hamna kwenda shule leo, twende shambani. Tunaenda kumwagilia mashambani usiku, maana kuna muda ni kilimo cha umwagiliaji kwa mkoa wa Morogoro, hasa kipindi cha viazi, kabichi hizi ndio unakuwa kipindi cha umwagiliaji. Kwa hiyo baada ya kwenda shule utakuta mnamwagilia shamba, au ikitokea mkampata zamu ya kumwagilia usiku, inafika saa 9 ya usiku na ndo unajiandaa uende shule, ambao unatakiwa saa 11 utoke nyumbani, maana shule ya sekondari ilikuwa mbali sana. Ni mbali, yani takribani masaa 2 kwa kutembea kwa mguu na milima. Unapigwa na umande njiani, inabidi hata uniformu ukavalie shuleni. Kwa hiyo na mimi kwa vile nilikuwa na uhitaji wa shule, nikaona nitapambana ili nifanikiwe. Sababu kutokana pia na kijijini kupewa zile sifa, mtoto ana akili sana, mtoto atafika mbali sana. Kwa hiyo ilikuwa inanitia moyo kwa watu kuniambia vile, nikajua mimi nitakuwa mtu mkubwa kwa baadaye. Baada ya hapo mama yeye, huyo mama mdogo, mama wa kambo, alikuwa na watoto wengine ambao nao wa kike. Sasa katika watoto wake wengine, mmoja, wengine walishakuwa na wanaume tayari walishaolewa, ambao wawili walikuwa wanasoma, mmoja akapata ujauzito akiwa shuleni, mwingine alifeli, ambao tulikuwa tunasoma wote darasa moja. Sasa alifeli darasa 7. Na kipindi hiko usafiri ufaulu kwa wanafunzi ilikuwa ni shida. Yaani mnakuta darasa zima mnaweza mkafaulu wanafunzi 4 5, tofauti na sasa hivi mnaweza mkafaulu darasa zima. Ilikuwa ni ufaulu ni wachache sana. Sasa yeye kama kile kitu